Changamoto kubwa ni daraja. Tunaomba daraja. Daraja la kivuko kikubwa ambacho atavuka hata magari makubwa wanaopitisha mchanga. Kwa sababu huku bado watu wanaendelea kujenga, ni makazi mapya.
Kwa majina mimi naitwa Rozi, naishi huku mtaa Mureti Mashariki. Changamoto yetu kubwa, hatuna huduma za kijamii kwa ujumla. Hakuna barabara, yani watoto hawaendi shule, umeme hakuna, kama umeme tunazungushwa huku, hatuna huduma yoyote jamani. Hii ni sababu ya kutokuwa na daraja, kivuko hatuna kwa ujumla. Tungekuwa na kivuko, huyu mtu angeweza kuona mahali pa kuvuka akaelekea nyumbani kwake. Hatujamtambua.
Jina langu ni Juhuri Shabani Mbaga, mjumbe kamati ya mtaa wa Bondeni. Ni kweli hali ya hewa tunavyojua imebadilika na mvua zinaendelea kunyesha, na mvua hii ilianza kunyesha juzi, lakini jana ilinyesha mvua kubwa zaidi eneo letu na hata maeneo ya jirani na hapa, kwa sababu maji yanayopita katika korongo hili sio maji yanayotokea katika mtaa wetu peke yake, lakini ni maji yanayohusisha mitaa mingi. Hili korongo chanzo chake kabisa ni kule Ngaramtoni. Kwa hiyo haya maji yanatoka Ngaramtoni, lakini yanaungana na maji ya mitaa mingine yanakopita mpaka huku tunako. Kwa hiyo maji korongo hili linapita kwenye mitaa mingi sana mpaka kufika hapa. Au mwili kuonekana hapa kuna makorongo mawili ambapo ni makorongo yanapokutana. Kuna hili la huku, kuna lile la kule linaitwa Kia. Lakini kwa jiografia tukiangalia mwili huu umetoka kwenye hili korongo kubwa, tumezoea kuliita korongo kubwa hili linalotoka Ngaramtoni. Kwa hiyo sasa mwili huu kujua kwamba umetoka eneo gani halisi ni ngumu, kwa sababu korongo hili kama nilivyotangulia kusema linapita kwenye mitaa mingi. Kuanzia Ngaramtoni mpaka kufika hapa ni kwenye mitaa mingi. Inawezekana mtu huyu ametoka mbali sana au mtu huyu ametoka pia jirani, kwa sababu maeneo jirani kuna sehemu ambapo watu wanavuka pia kuelekea maeneo ya mitaa mingine. Kwa hapo kwa jinsi ilivyo umri wake hatujui, lakini inaonekana ni kijana, sio mzee. Inaonekana ni mwanaume kijana, lakini kwa umri halisi hatuwezi kuzungumza. Hilo ni changamoto. Kuna madaraja ambayo yanahitajika hapa tuseme, kwa sababu tukizungumza kwa jiografia ya eneo letu tuna mahusiano hapa katika mitaa mitatu au minne. Kuna mtaa wa hapo ng'ambo unaitwa mtaa wa Mashariki, lakini kuna mtaa unaitwa mtaa wa Kati, na mtaa huu tuliopo ni mtaa wa Bondeni. Mitaa hii mitatu inahusiana, lakini zaidi ya hapo kuna eneo la huku pembeni ambapo ni Arusha DC, huku Oljoro, na yenyewe pia ni maeneo ambayo tunahusiana sana. Kwa hiyo ina maana mawasiliano katika mitaa hii mitatu ni mawasiliano yanatakiwa kuboreshwa. Madaraja katika maeneo haya, sehemu zile ambazo ni lazima kuvuka, lazima madaraja maeneo haya yanahitajika sana. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tunavyozungumza tukasema kwamba hakuna umuhimu wa daraja. Daraja ni muhimu sana katika maeneo haya, kwa sababu mahusiano ya watu wa mitaa hii mitatu, wengine ni ndugu, lakini wengine sio ndugu, ila wanafanya shughuli katika mitaa mbalimbali. Hivyo ana makazi mtaa mmoja, anafanya kazi mtaa mwingine. Kwa hiyo kuvuka ni lazima.
Jana mvua ilinyesha kubwa sana, na huyu mtu sio kwamba ametokea mbali, ametokea mitaa hii, kwa sababu maji kama mnavyoelewa, maji hawezi kumtoa mtu mbali. Kwa maana hiyo huu ukanda wetu huu hatuna daraja, kwa sababu kungekuwepo na daraja, huyu mtu huenda ikawa asingefanyaje, asingeangukia huko, huenda ikawa mtu angepita juu ya nini, ya daraja. Lakini vyote hivi vimesababishwa kwamba hatuna daraja, kwa sababu daraja lingekuwepo hiya matukio haya yasingetokea, au hata kama angetokea ungekuta kwa bahati mbaya au kwa nadra sana, lakini haya matukio ambayo yanatutokea mara kwa mara kwa sababu hatuna daraja.
Sawa. Huu mwili mmeukuta saa ngapi?
Huu mwili tulikuta asubuhi, ndio.
Na mwili mmeutambua?
Bado mpaka sasa hatujautambua, ndio.
Na majibu ya viongozi wanasemaje?
Majibu ya viongozi, kila kiongozi alivyopigiwa simu alikuwa anasema anakuja, anakuja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajafika, ndio.
Mtendaji
Asante. Kwa majina naitwa Lota William, ni afisa mtendaji wa mtaa wa Mashariki. Kuanzia jana tumekuwa tunapata neema ya mvua, lakini kumekuwa na kunajitokeza changamoto mbalimbali kama mnavyoelewa swala la mabadiliko ya hali ya hewa. Kwa hiyo mvua ya jana iliambatana na upepo mkali ambao ulisababisha kwa baadhi ya wananchi kuezuliwa mapaa na ule upepo uliokuwa unapita wakati mvua inanyesha. Lakini juhudi zinaendelea kufanyika ikiwa ni pamoja na kufanya tathmini ya kina kwa madhara yaliyojitokeza, na leo asubuhi tulikuwa tunatembea kuangalia kwenye zile nyumba ambazo zimepata changamoto ya kuezuliwa mapaa.
Kwa tathmini chache tu, labda kama nyumba ngapi hivi?
Kwa sasa hivi bado hatujakuwa na idadi kamili, lakini kwa sehemu ambazo tayari tumepita sio chini ya nyumba 10.
Ni kama ni kimbunga ama ni upepo tu wa kawaida?
Siwezi kusema ni kimbunga, lakini ni upepo ambao umeambatana na mvua, upepo mkali.
Lakini baada hapo pia mmekuta mwili hapa, labda mnajua umetoka wapi?
Baada ya kufika tu asubuhi, wakati tunazunguka kufanya tathmini ya kina kuhusiana na maathari ya miundombinu ya nyumba zilizotokea kuhusiana na mvua ya jana iliyoambatana na upepo, pia tumepata taarifa kwa wananchi kwamba kuna mwili umekutwa huku mtoni ambao haufahamiki ni umetokea wapi, kwa sababu hata ukiangalia pale ulivyo umegeukia chini. Lakini kwa wananchi walioko hapa mtaa wa Mashariki na Bondeni, maanake hii ni eneo ambalo liko kwenye mpaka wa mitaa Bondeni pamoja na Mashariki, bado hawajaweza kumfahamu na bado hawajasema kwamba ni mwananchi wa mtaa huu. Kwa hiyo hisia ambazo tunazo mpaka sasa hivi ni kwamba ameletwa na maji kutoka maeneo ya huko juu kutokea Ngaramtoni, kwa sababu mto unanyoka kutoka Ngaramtoni unashuka mpaka huko chini. Sasa changamoto ya daraja, kweli katika eneo hili tuna changamoto ya daraja, lakini tayari tathmini imefanyika na mheshimiwa diwani alishakuja, mbunge pamoja na mwenyekiti wa mtaa huu wa pande zote mbili na TARURA, na walishapima na walishaangalia namna ya kuiweka. Na hapa ilipotokea kifo hichi cha huyu mtu sio sehemu ambako inawekwa daraja. Daraja inawekwa sehemu ya mbele kule ambapo tayari TARURA wameshafanya tathmini zao, nafikiri wako kwenye utekelezaji tu sasa. Wito wangu na ushauri wangu kwa wananchi sasa hivi waendelee kuchukua tahadhari, sababu hatujui mvua imeanza sasa hivi itaisha lini na hatujui inakuja na kiwango gani. Kwa hiyo wananchi waendelee kuchukua tahadhari, ikiwa ni pamoja na kwa mfano kwenye maeneo ya mito kama huku wasivuke sasa, lakini pia hata maeneo ya nyumbani kule waangalie namna gani ya kukaa vizuri ili wasije wakapata changamoto tena hizi za mvua. Lakini pia nyumba zile zilizojengwa, ndio maana huwa tunawaambiaga wananchi pia wahakikishe wanafuata utaratibu kwa ajili ya makazi. Sasa ukiangalia maeneo mengi ya huku ni maeneo ya milimani na nyumba zinazojengwa zile pia ukiangalia ubora wake sio ubora wa kiwango ambacho kinaweza kustahimili majanga kama haya. Kwa hiyo tunawashauri pia wananchi wale wanaoendelea kuhamia huku, kwa sababu mtaa wa Mashariki mtaa unaokua sana, wanavyoendelea kujenga pia wajenge nyumba ambazo zinaendana na hali ya mazingira ya huku. Huku ni maeneo ya milimani.